Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Bwana sana kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu ya wema na fadhili ambazo Bwana amefanya katika maisha yetu. Tuna sababu zote za kumshukuru Bwana. Nyakati kama hizi ambapo kuna changamoto mbalimbali, changamoto ya maradhi na magonjwa na tauni, tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Na hii ndio nyakati ambapo imani yetu inapimwa, imani yetu inatikizwa ili tuone tulichoamini sisi kama Wakristo, sisi kama kanisa. Na nataka tuanze tu ibada fupi asubuhi ya leo. Nataka nilete neno la Mungu juu ya kwa maisha yetu, na najua kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Sote tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa uaminifu wako na kwa wema wako. Tunafungua roho zetu Bwana kupokea mkate wa uzima. Naomba unitumie tu kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Neno lako linaweza kuponya, kukomboa na kubariki na kugeuza maisha ya wanadamu. Neno lako ni nguvu na mamlaka. Asante kwa kuwa utafuatilia neno lako ulitimize. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Nataka kuleta neno la Bwana kutoka kitabu cha Waibrania 4 mstari wake wa 17. Bwana alitia hili neno lake katika moyo wangu wakati changamoto hii imekuwa, na najua ya kwamba neno hili litakubariki katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Romans chapter 4 verse 17. Nitakatakata ili kwa sababu ya muda na wakati. The Bible says, who contrary to hope, in hope believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken. Alimwamini, he believed God. Contrary to hope, against hope, he believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken. Wakati mmoja Mungu akamtokea Abrahamu na mke wake. Na wakati huo Mungu aliwatokea Abrahamu na mke wake, mke wake alikuwa tasa, hakuwa na uwezo wa kupata mimba. Na wakati huo, wakati Abrahamu, mnajua hiyo hadithi, alishughulikia malaika na Mungu na wakapikia pale, Mungu akatoa neno la ahadi, akasema mke wako Sara atapokea mimba, na wewe Abrahamu utakuwa baba wa mataifa, na Sarai mke wako atakuwa mama wa mataifa. Wakati Mungu alisema hiyo neno, Mungu akaenda. Na wakati mwingi kabla neno lijakuja kutimia, Abrahamu alipitia changamoto mingi. Na Biblia inasema, nilipenda verse 19 inasema mahali pale ya kwamba Abraham, not being weak in faith, he did not consider his body. So wakati ahadi ilizungumzwa, kuna vitu ambavyo vilikuja kinyume na hiyo ahadi. Ilikuja kupiga imani ya Ibrahimu from believing the promise. Na mahali pale Abraham, Biblia inasema kwamba Abraham did not hakukuwa dhaifu katika imani. Haku consider, hakuona mwili wake ambao ulikuwa umekufa, ama namba 2, tumbo ya Sara ambaye tayari ilikuwa imekufa. Those were challenges that were facing the promise over his life. Ilikuwa ile hali ambayo ilikuja kupiga hiyo ahadi ili Abrahamu asiamini kenye Mungu amesema. Lakini verse 19 anasema ya kwamba na Abrahamu he was not weak in faith. Akaamini, akachagua kuamini ahadi zaidi ya hali. Na nimekuja kukuambia wakati huu, wakati tulianza mwaka, watu wengi Mungu alizungumza kupitia watumishi wake. Wengine wakasema this is the year of grace, this is the year of prosperity, this is the year of acceptable year of the Lord. Kuna mambo mengi Mungu alisema, and at times as this, hii vitu imekuja kupiga hiyo neno la ahadi, lakini wale watu wakatakataa kuangalia hali, waamini ahadi. Nisikie, hiyo neno la Mungu litakuja kutimia. Wakati huu Korona imetokea na watu wengi badala ya kuamini ahadi, badala ya kumwamini Mungu, wameanza kukuwa na shaka, wameanza kuwa na wasiwasi, wanatoa macho yao kwa ahadi, wanaanza kuangalia hali ambayo inapiga neno la ahadi. Trust me church, wakati umefika, simamia lile neno Mungu amesema, na hilo neno litakuhifadhi, hilo neno litakushindania. Na nisikie, this is corona. Hiyo hali ya Ibrahimu ilipita, haikusimamisha neno la Mungu kuja kutimia. Hiyo mwili yake haikuzuia, tumbo ya Sara kufa haikuzuia, neno la Mungu lilikuja kutimia. I came to declare to you, even corona will not stop the promise of God from coming to pass. Na by the way, corona inaisha. You will not be a victim of this sickness and disease, but you will see the fulfillment of the promises of God over your life. Let us choose to believe the word. Let us choose to speak the word. Ninaamini wakati Abrahamu alikuwa anapitia hiyo hali yote, watu walizungumza, labda mke wake alizungumza, lakini Abrahamu hakuzungumza hali, alizungumza ahadi. Wakati kama huu, let us speak the promise. What does the promise say? Neno la Mungu linatuambia nini? Ya kwamba hata tuwacha wala kutupungukia. Neno la Mungu linasema nini? Ya kwamba whose report shall you believe? I will believe the report of the Lord. Whose report are you going to believe? Nisikie, imani si ujinga. Abrahamu hakukana ya kwamba mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini kitu moja aliamini. Fact is the body was weak. Fact is Sarah's womb was dead, but the truth was the promise was superior than the challenges. Oh my God, that is powerful. So nimekuja kukutia changamoto. Let us believe the promise. Let us believe the word. Na wakati tunaamini neno, neno litatufikia, neno litazaa. Nataka nikuambie, in times of this, Mungu atakuhifadhi. Nataka nikuombee wewe na familia yenu katika jina la Yesu. Nataka niombee hiyo familia. I want to decree a preservation over that family, a preservation against every schemes of the devil, a preservation against every arrows of wickedness that is shot against your family, your health, your finances in the name of Jesus. Na Baba, katika jina la Yesu, ninatangazia ulinzi wa Mungu juu ya washiriki wetu wote popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima wa Kristo ndani yao, natangaza afya ya Kristo ndani ya maisha yao, ninatangaza wamelindwa waamkapo na walalapo, ni matangazo wamelindwa watokapo na warudipo. Kazi yao, mikono yao imebarikiwa. Bwana uwalinde, Bwana wahifadhi, na kemea mharibifu, na kemea mbinu za shetani katika jina la Yesu. Bwana, nakushukuru kwa kuwa umetenda na umesikia. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you so much. God bless you so much. Tutakuwa tunaongea na nyinyi kupitia WhatsApp. Siku zote kuwa tayari. I encourage you to continue praying. Wamefunga makanisa lakini hawajafunga maombi. I encourage you to continue reading God's word. I encourage you to continue speaking the word. Usiingiwe na wasiwasi, zungumza neno na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nisikie, korona inaisha katika jina la Yesu. Amen.